Hali gani mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha habari mbalimbali zilizojiri katika kurasa za mbele za magazeti yaliyotufikia hapa NEC Online TV. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu mtazamaji wa NEC Online TV. Kama ilivyo ada, tunakufahamisha mambo mbalimbali kuhusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Leo tutazungumzia majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo yanatekelezwa baada ya uchaguzi. Majukumu hayo ni kufanya tathmini ya uchaguzi, kuandaa taarifa ya uchaguzi, kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura, kutoa elimu ya mpiga kura, kushughulikia kesi za uchaguzi pamoja na kufanya maboresho ya sheria za uchaguzi. Majukumu mengine ni pamoja na kupitia mifumo ya uchaguzi, kupitia mipaka ya majimbo ya uchaguzi, kuandaa mpango mkakati pamoja na kuandaa mpango kazi kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwingine unaofuata. Hayo ni baadhi tu ya majukumu ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatekeleza baada ya uchaguzi. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa twende tukayafahamu yale yaliyoandikwa katika magazeti ya siku hii ya leo, ambapo tunaanza na gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari inayosema sheria kulinda faragha za watu ya anza. Ni habari ikiongoza gazeti hili la Habari Leo kwa siku hii ya leo. Na habari nyingine ikimnukuu Dkt. Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, anasema asanteni wanahabari, tunawathamini. UN yaipongeza Tanzania uhuru wa habari. Itakumbukwa jana ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Kwa hiyo ilikuwepo jana huko visiwani Zanzibar. Katika gazeti la Habari Leo kurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani kuna habari ikisema Yanga mzigoni Singida, na habari nyingine ikisema Tanzania yafunguka riadha Afrika. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Habari Leo. Gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wa kwanza, Dkt. Mwinyi ataka ajenda uhuru wa kujieleza, ni habari kutoka huko visiwani Zanzibar. Na habari nyingine ikisema ujenzi kituo cha mabasi Kijangwani wasainiwa, ni habari ikitoka huko huko visiwani Zanzibar. Katika ukurasa wa mwisho gazeti la Zanzibar Leo, KMKM JKU zaingia robo fainali FA, ni habari ikitoka huko Zanzibar. Katika upande wa gazeti la Uhuru, katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari inasema Rais Mwinyi atoa maagizo matano, ni habari ikitoka huko Zanzibar. Na nyingine ikisema Majaliwa asema maboresho makubwa mifugo uvuvi yaja, ni habari ikitoka huko bungeni jijini Dodoma. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Uhuru kuna habari ikisema tutaoneshana makali, Yanga ubingwa Singida Big Stars kimataifa, ni habari ikiandikwa kutoka huko Singida. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi kuna habari inaongoza ikisema joto uchaguzi mkuu, joto uchaguzi 2025 Mbeya mjini la panda, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Na habari nyingine inasema Waziri Ulega amshukia Mpina, ni habari ikitoka huko bungeni jijini Dodoma. Kwa upande wa gazeti la Nipashe katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari inasema jimboni kwa spika Tulia awasilisha hoja kuligawa Sugu afunguka, ni habari ikitoka huko Mbeya. Katika ukurasa huu vile vile kuna habari nyingine ikisema Kambaya akimbia Chadema siku 53 kisa ubunge, ni habari ikiandikwa kutoka katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Nipashe. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe kuna habari za michezo ikisema Nabi awaonya Yanga kwa Marumo Gallants, ni habari ikitoka huko katika jiji la Dar es Salaam. Habari nyingine inasema Simba yapania kuionyesha Azam FC soka la Morocco, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe. Na sasa tumalizie na gazeti la Mwanaspoti ambalo linaandika habari za michezo na burudani. Na habari inaongoza gazeti hili inasema mechi ya mtego, Simba Azam mbinu za kibabe na Mungo yaitibua, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu mbele gazeti la Mwanaspoti. Na habari nyingine inasema Dylan Kerr anasema nimewaona Yanga ni hatari, ni habari ikimnukuu kocha huyo wa Marumo. Na baada ya kuliangalia gazeti hilo la Mwanaspoti, mtazamaji wa NEC Online TV, tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha magazetini leo. Mimi naitwa Hussein Makame, nikuage na nikualike tena katika kipindi kinachofuata. Kwa heri.